Huyo hapo mdudu wa mavi ya ng'ombe, wale Firauni wanamwita Khepri Ra. Unamuona mdudu wa mavi ya ng'ombe Khepri, alafu unaona Ra juu, kunaona jua, eh? Ndo hapa sisi tunazungumza. Waafrika walijua kuhusu jua zamani kabla Wachina na Wahindi, wala usilete ngonjera hapa. Tumesahau tu hadithi zetu sie. Hii ni story inatoka kwenye mto wa Furaha, Happy River, Afrika jamani. Hapa ni kwenye boti ya nani? Ya Nun. Eh? Nuni kwenye boti yake watu wapo nane, na kwenye boti ya Noa wako watu nane. Jamani, hii ndio stori ya mwanzo, na hapa palikuwa na mafuriko kama vile kwa Nuhu. Kwa Nuhu pia kulikuwa na mafuriko, lakini leo hapa sisi tunamzungumza Khepri, mdudu wa mavi ya ng'ombe. Mdudu wa mavi ya ng'ombe anachukua mayai yake anaingiza kwenye mavi, alafu anayabingirisha yale mavi, anaenda kuyafukia kwa siku 3. Watoto wake ndo wanazaliwa kutokea chini ya ardhi. Wale babu zetu na wao Firauni kutokea pale Kemet, leo si tunaita Egypt kwa jina la Wagiriki la wazungu, umeone. Na wao wakachukua hadithi ya mdudu mavi ya ng'ombe, wakifa na wao wanakaa kaburini kwa siku 3, alafu na wao wanaenda kwenye nini? Kwenye kuhukumiwa. Jamani, sio Allah, sio Allah wala sio Jehova alikuja na hadithi hizo. Babu zetu wale Firauni wanaonekana wao wabaya, alafu hapa Waarabu na wazungu wakazichukua zile hadithi wakaandika kwenye hivi vitabu vyao wanaotufundisha kwenye machachi na misikiti. Jamani, hadithi ya mdudu vya ng'ombe, wala watu hapa hawafi na kurudi tena. Na wa mwanzo pale Egypt ni nani huyo? Osiris. Eh? Osiris huyo. Kabla hakuna huyu Isa bi Mariamu. Isa bi Mariam kaja baadaye. Hapa Waafrika wao washafanya hadithi hizo zamani. Wale Firauni wanakufa wanakaa kaburini siku 3 na wao wanafufuka, lakini wao wanachukua hadithi ya mdudu wa mavi ya ng'ombe. Huyu hapa anafukia mayai yake kwa siku 3 watoto wake, alafu wanatoka chini ya ardhi. Ni kama kaburi. Babu zetu wale Firauni waliona, wao waliona ni kama kaburi vile, watoto walitokea kwenye kaburi, kwa sababu watoto mayai yalifukiwa, eh? Yalifukiwa na yale mavi, yale mavi na mayai, mama yao akachimba shimo akayafukia, alafu kwa siku 3 watoto wakazaliwa. Babu zetu na wale Firauni wakaona he, na sie vile vile ni kama huyu mdudu wa mavi ya ng'ombe, tukifa na sie tukae kaburini kwa siku 3. Jamani, sio ala eh? Hakuna kuhukumiwa hapa, hakuna sijui oh, tunaenda kuhukumiwa. Huu ni uongo. Tunaenda kuhukumiwa na nani huyo?